Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mambo vipi brother?
Ah, fresh fresh fresh.
Shwari kabisa. Leo tunaona uzalendo umetoka kwenye jezi ya wananchi, lakini leo uko kwenye jezi ya timu ya taifa.
Timu ya taifa. Taifa kubwa, taifa lenye amani, taifa lenye upendo. Kwa hiyo jezi yake ni ya thamani sana kuliko kitu chochote kile.
Sawa sawa. Sawa sawa. Umekuja kusupport timu ya taifa game, lakini umeionaje siku ya leo?
Na game nimeona plani nzuri, plani ya mwalimu ni plani nzuri. Ule ukuta ni mkubwa sana, ule ukuta ameupatia, yani ameweka ukuta mzito, mkuta wa zege. Unaona kwamba mtu kutoka goli moja bila, nyinyi hamjashinda hata goli lolote. Kwanza lazima usifie ukuta kuanzia goalkeeper mpaka mabeki wake wote.
Sawa sawa.
Plani ya mwalimu imekuwa nzuri.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika wasema kwa mpira huu ambao umechezwa leo, sasa tukienda kule Afrika inabidi tujipange zaidi. Unaiona hiyo nafasi ya sisi kushindwa kule?
Kila kocha ana plani yake, anataka kwamba katika hiyo mechi ashinde vipi. Alafu hiyo mechi inayokuja na ana plani zake zingine. Kwa hiyo wewe usitake burudani ya hapa na hapa, mpira wa show game hapa na hapa, wakati watu wana plani yao kichwani, wanataka wafanye kitu wanachokitaka sasa hivi. Kwa hiyo plani game ya mwalimu imefanikiwa. Wewe hiyo unaitaka tena ya sijui Afcon sijui nini, hiyo inakuja ni nyingine tena. Kwa hiyo sisi tunaangalia leo tulivyocheza, tumechezaje, tumepata ushindi. Hilo ndo cha muhimu. Kwamba ushindi wa leo ni ushindi ambao uliopangwa kutokea na mwalimu. Tumsifie mwalimu. Wewe unasema kwa mpira huu wale Niger ni timu kubwa vile vile. Mbona haijatufunga? Mbona haijatoa suluhu? Mbona tumeifunga? Kwa hiyo kwanza unachokipata kwanza kilinde, alafu mshukuru Mungu ulichokipata. Tulikuwa tuna uwezo kufungwa hata goli 4. Si timu tunacheza nayo, tungekuwa tuna uwezo kufungwa hata goli 4, lakini tumewafunga wao. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mwalimu namuona yuko vizuri na wachezaji wake pia wako vizuri.
Sawa sawa. Watu walikuwa wanamuongelea sana yule mchezaji namba 22 ambaye ameingia. Piga kelele sana kila akigusa mpira, unaona kama hana msaada kwenye timu. Wewe kwa jicho lako umemwonaje yule?
Yule ni lulu tena, itakuja kuwa lulu tena kama ni gold vile. Yaani ile pale yule mchezaji ni mzuri kuliko unavyotegemea. Kwanza anaficha mpira. Pili amechezwa alafu nyingi ambazo refa hajakuwa upande wetu sisi. Yule mtoto anamiliki mpira japo ni mwembamba, lakini ana nguvu za kumiliki wewe usichukue mpira. Alafu ana shibobo fulani hivi. Yaani yuko vizuri vizuri. Mimi namkubali yule.
Okay, endelee kupewa nafasi.
Apewe nafasi mechi hii, kapewa nafasi kidogo na mechi inayokuja apewe tena nafasi. Hawa ndio watoto tunaowataka chini ya umri wa miaka 22 ndio hao tunawataka sisi. Wewe tena unamtaka nani zaidi ya huyu? Umeona mtoto kacheza vizuri, kama ndio mechi yake ya kwanza, kama kaonesha vile, msapoti kizuri chako, kibaya chako, lakini kwamba mtoto yuko vizuri.
Sawa, tumemwona Adebayor leo ambaye anazungumziwa sana kwenye magazeti ya nyumbani, mchezaji ambaye tishio sana, ameingia kipindi cha pili. Kiwango umekionaje? Mambo yamo na vile ambavyo anaimbwa.
Adebayor katoka Berkane, au sio? Alicheza huko Berkane. Berkane ni watu kwamba ni timu ambazo zinaharibu vipaji vya wachezaji wetu. Ni timu ambayo ina hela lakini haipendi Afrika Mashariki, ama timu ambayo ni nzuri wao huwa wanachukia. Wamemchukua Kisinda, wamemchukua Chama, wamechukua wachezaji wengi wenye kaliba hiyo, lakini wote hawajafanikiwa. Ni kwa sababu ya roho zao mbaya na chuki zao mbaya. Wanachukua wachezaji wetu wanakwenda kule wanafeli. Wakifeli wanaturudishia. Sasa tunawaambia kwamba sasa hivi kwamba mchezaji tukitaka kuuza bora tuuze Ulaya kuliko kuwapa Berkane alafu anaturudishia mchezaji anakuwa bomu.
Kwa Adebayor amekuwa bomu.
Adebayor kashakuwa bomu. Adebayor yule pale ukichukua umekula galasa.
Nataka kumleta Bongo apatie kamba.
Adebayor washapigwa sindano zao zile za kibelekane belekane. Wana visindano vyao kikupiga unakaa mwaka mzima uchezi mpira, mpira wewe mbovu kila mpira unaocheza. Wachukue bomu hapa waone.
Tumeona thank you ya Kisinda leo.
Thank you. Kisinda si mchezaji wa Berkane, alikuja Yanga kwa mkopo. Mwache arudi kwao, hiyo haituhusu.
Yeah.
Tunamkabidhi kwao salama, mikono salama. Fresh katupa kikombe na katufikisha fainali katika shirikisho. Ni mchezaji wa kumshukuru vile vile na ametusaidia sana Kisinda. Ni mchezaji mzuri sana Kisinda. Kwa hiyo kwamba Kisinda ni mchezaji mwenye mafanikio kuliko wachezaji wote unaoona hapa. Amechukua shirikisho na amefika fainali shirikisho na amechukua vikombe. Kwa hiyo ana CV kubwa kuliko wachezaji wote wanaocheza ligi yetu hii hapa. Huyo ni Kisinda nikuzungumzia mimi, aka Usain Bolt.
Watu wasimchukulie poa.
Ana spidi. Ana spidi.
Kama tai anatoka juu anaingia chini, huyo ndo Kisinda, ana spidi kama tai. Kwa hiyo ndio mchezaji bora kabisa katika kutokea katika karne hii, kwa sababu mchezaji mwenye mafanikio kuliko wachezaji wote katika ligi kuu unayoona hapa katika Tanzania. Huyo ndio Kisinda.
Sasa leo hivi umeona pengo lolote labda la kutokuwepo kwenye timu ya taifa, mtu kama Clement Mzize hajaitwa tena, Shomari Kapombe?
Pengo lipo. Mzize dakika 80 pale kwenda 75 kwenda 78, kaka mkubwa alikuwa anataka kutoka au alikuwa anatakiwa atoke. Samatta ni mchezaji mzuri sana Samatta, ila anacheza kwa spidi sana Samatta. Kwa hiyo ikifika dakika 75 anakupa anacheza tena basi tu, lakini anakupa ile spidi aliitumia kubwa sana, inabidi atoke. Nilimkumbuka Mzize nikasema dakika 75 zilizobakia, hii dakika 15 zilizobakia angeingia Mzize angefanya majaribu. Na Mzize ni mchezaji wa kumchukua hata acheze dakika 7, dakika 8, si ndio mchezaji wetu ambaye tunamtegemea miaka hiyo inayokuja, umri tunaotegemea ndio ule. Kwa hiyo Mzize pengo lake lilikuwepo kweli.
Sasa neno la kuambia Watanzania ambao hawajafika uwanjani leo kutokana labda walikata tamaa na timu ya taifa na leo timu imeshinda.
Watu ambao walikuwa wako nyumbani labda hawakuja, usikate tamaa, hii ndio timu yetu ya Tanzania. Na timu yetu ya Tanzania karne inavyozidi kwenda hivi, miaka inavyozidi kwenda, timu inabadilika. Timu yetu inakuja kuwa kubwa kabisa, itakuja kuwa kubwa kabisa. Tutafika hata robo finali kombe la dunia au nusu finali kama unavyoona Ghana, unavyoona Senegal. Sisi tutafika huko. Kwa sababu wachezaji wetu wote sasa hivi ni wazuri na ni watoto. Under kid, unaona watoto wale wadogo wadogo, wengine wanatoka Sweden, wengine wanatoka Marekani. Kwa hiyo sasa hivi tunachimbua wachezaji wetu waliokuwepo nje ya nchi. Hata wachezaji wale waliokuwepo nje ya nchi wa huko wasichezee timu za Ulaya bali waje kuchezea Tanzania. Na nyinyi mliokuwepo nyumbani, hapa kwa Mkapa ni sehemu ya burudani. Hapa kwa Mkapa unatakiwa uje na mkeo, uje na mtoto, uje na baba. Hii ni sehemu ya starehe kama vile unavyoona kasino zingine, klabu zingine, kwa sababu kwa Mkapa ni amani. Hata ukija na mtoto wa miaka 2 apigwi mawe, apigwi mabomu, ni sehemu ya amani. Kwa sababu ya amani tumelisi kutoka kwa Mwalimu Nyerere mpaka kwa Mama Samia. Kwa hiyo kwamba hii nchi sasa hivi njoo hata na mtoto wa mgongoni apigwi hata amwagiwi hata maji kichwani. Kwa hiyo mliokuwa nyumbani wote njoeni kwa Mkapa. Kwa Mkapa kumekucha.
Asante sana bwana.
Nashukuru sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.